Mtazamaji, karibu tena katika makala ya Kilimo Almasi. Wakati huu nimetembea Ukambani. Unajua kwamba kila wakati nimekuwa nikikwambia nikielekea kule kwetu Ukambani nitakuwa nafanya moja mbili tatu, lakini rasmi nimeingia sasa. Niko katika eneo hili la idara ya huduma za vijana, yaani NYS, katika eneo hili la Yatta, kaunti ni ya Machakos, yani Masaku. Na hapa niko katika shamba hili naangazia hawa wanyama, yani ng'ombe wa maziwa na ambao wanafugwa hapa. Naarifiwa kwamba wale ambao wanakamuliwa ni takriban 22 hivi, 23. Ukijaribu kuangalia ni kwamba wana afya kweli, na ningependa sana kujua ni vipi ambavyo wanakuzwa wanyama hawa ili waweze kukupa faida kwa wewe kama mkulima, na popote pale ulipo uweze vile vile kushiriki katika kilimo cha ufugaji, ama ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Je, wanapata maziwa kiasi gani kwa siku ng'ombe hawa? Ningependa sana kufahamu, manake vijana hapa wa NYS wanafanya kazi nzito kutokana na mafunzo ambayo wanapata hapa, wanaweza kuyafanya kule nje watokapo hapa, na waweze vile vile kujifaidi na kilimo hichi ama ufugaji huu wa ng'ombe wa maziwa. Kama unavyoona watulivu sana, lakini je, utawafanyaje ili wakupe faida, wakupe maziwa ya kutosha, wasikunyime? Basi andamana nami niweze kuzungumza na hawa vijana na waniarifu ni yapi ambayo wanafanya mambo ya kuhakikisha kwamba wanapata faida ya kutosha kutokana na hawa wakulima ng'ombe, kwa sababu kilimo ni faida na kilimo kina faida. Ningependa kuzungumza na mmoja wao sasa hivi. Naarifiwa kwamba ni wakati wa kukamua, na ni vile vile nijaribu kujua ni vipi wanavyotekeleza shughuli hii. Shughuli yenyewe inafanywa hapa eneo hili, na kama unavyoona mashine tayari zipo mbili, wanakamuliwa ng'ombe wanne kwa mkupuo, ama ukipenda kila mara.
Kwa majina naitwa Peter Ndirangu Wachira, mimi ni mwanafunzi hapa Yatta School of Agriculture. Nimesomea sana pande ya livestock production, na kwa leo karibuni sana hapa kwa livestock section. Tutawaelezea jinsi ya ukulima wa biashara kwa upande wa dairy production. Venye maziwa inafanywa testing, kuanzia kwa testing ya maziwa, kwa consumption, na hadi kwa kukamua.
Inatestiwa nini?
Inatestiwa ugonjwa inaitwa mastitis. Mastitis ni ugonjwa ina affect ng'ombe wa maziwa na ni bakteria. Na hiyo bakteria ikiharibu maziwa yetu haitakuwa safe for consumption, haitakuwa nzuri ya kutumika kwa kukula. Sasa kama maziwa yetu ni safi kama wanavyofanya, hii ni strip cup ina test mastitis. So wakati tunafanya testing ya mastitis, maziwa yetu haikuangi nyeupe, inakuwa imebadilika rangi, inakuwa manjano ama inakuwa brown, na inakuwa nzito nzito kiasi, inakuwa nzito kama kamasi. Sasa hiyo maziwa sio mzuri ya kutumika, lakini kama hii yetu iko sawa, iko nyeupe venye inafaa, iko maji maji, unaona inatirika kama maji, hiyo kumaanisha maziwa iko sawa ya kutumika kwa kuliwa.
Kwa hivyo nikijaribu kuangalia hivi vifuniko ni vinne, kumaanisha kwamba kila kifuniko ni cha titi moja.
Yeah, kila kifuniko ni cha titi moja ili tuweze kujua ni titi gani inakuwa infected na ni gani haiko infected. Kama mmoja atakuwa na shida la mastitis, hiyo maziwa haitumiki. Hiyo maziwa inakuwa disposed na huyo ng'ombe anatibiwa kwa siku 5 na dawa inaitwa Mastrite. Mastrite inapakwa kwa titi ili kuzuia further infection ya hiyo bakteria, na kuna madawa ng'ombe pia anadungwa ili kuzuia ugonjwa hiyo wa mastitis.
Na baada ya hapo ukishajua kwamba sasa ng'ombe hana ugonjwa wa mastitis.
Sasa ng'ombe kama hana ugonjwa, tunaingia kwa kukamua sasa. Sasa mashini ikiashwa, ina pump maziwa kutoka kwa matiti kama venye inafanya sasa hii, na inafaa kuwa kwa muda wa dakika 7, kwa sababu kwa hiyo dakika 7 kunayo homoni yenye inatolewa na akili ya ng'ombe kwa damu yake yenye iweza kufanya maziwa itoke kwa matiti. Ndio kwa hiyo muda wa dakika 7 mashini inakamua maziwa, dakika 7 ikiisha inakata. Lakini hiyo si kumaanisha maziwa yote imetolewa. So mashini ikitolewa, tunatumia mkono yetu, tunafanya hand milking ili tufanye kitu inaitwa complete milking. Hii nayo ni njia ya kuzuia nini? Kuzuia infection ya mastitis tena. Kwa sababu mastitis inakaa sana kwa maziwa na hiyo ndio chakula yake na ndio inafanya ng'ombe yetu akuwe mgonjwa. Tukimaliza hand milking, tuna treat na dawa ya mastitis, Ili mastitis ni ya kuzuia infection ya mastitis kwa hiyo titi. Na baada ya hapo tunaachilia ng'ombe yetu anatoka. Lakini kwa hayo yote ndo tufike hapo, ndo tuweze kupata maziwa safi, maziwa bora ya mtu kunywa. Tunafaa lazima kuwe na maneno yanayohusiana na production hiyo ya maziwa.
Kwa hivyo kuna mambo ambayo mnafanya kuhakikisha kwamba huyu ng'ombe atakupatia hicho kiwango cha maziwa.
Ndio, na kwa ili upate kuwa na maziwa bora, kuna mambo yanayofanyika kwa shamba yako ndio uweze kupata maziwa safi na bora ya kutumika. Ya kwanza ni usafi. Hakikisha mahali unapokamua ni pasafi zaidi, hamna uchafu, hamna maji, kwa sababu magonjwa mingi yanazoelekea kwa hiyo uchafu yenyewe. Kitu ya pili pia ni afya ya ng'ombe. Afya ya ng'ombe unahakikisha amepewa dawa za minyoo, amepigwa dawa kama hawa wetu tunawapiga Jumatatu na Jumamosi. Kila siku tunawafanya hand spraying, tuna control ticks, tunafanya deworming 3 months, every 3 months, every 3 months. Kitu ingine pia ni chakula anayopewa wakati wa kukamuliwa, kwa sababu kwa sasa hii tunatumia concentrates. Concentrates ambayo watu wanaijua kama dairy meal. Lazima kwa production ya maziwa dairy meal lazima iwe ndio uweze kupata maziwa bora, maziwa kingi tena, si bora tu, maziwa kingi tena. Kitu ingine pia ni usafi wa ng'ombe yenyewe. Lazima uweze kuosha matiti vizuri, uhakikishe usafi wake na pia usafi wa vyombo unavyotumia. Vyombo kama hivi ya mashine hapa, hiyo usafi wake inafaa kuwa ya hali ya juu, ndio uweze kupata maziwa bora, maziwa safi yenye unaweza uza upate pesa ama yaweza wewe na familia yako. So milk straining ni hiyo kukamua, ni kuchunja maziwa ili isiweze kuwa na manywele ya matiti ya ng'ombe. Baada ya hapo tunaifanya weighing, tunapima kiwango cha hiyo ng'ombe ameweza kutoa lita ngapi, na ili ukishapima upate hizo lita anayotoa, unafanya recording. Sasa ndo uweze kujua kama wewe mkulima wa kilimo biashara, ndo unaweza kujipanga wewe mwenyewe, ujue wale ng'ombe wako wazuri wanaotoa kiwango kingi cha maziwa wenye wanakuletea faida katika shamba yako kupitia hizo records. Kitu ingine tunafanya ni storage. Storage tunaifanya kwa refrigeration ambayo maziwa yetu ni kawaida, ili isiweze kuharibika lazima iwekwe kwenye fridge.
Huyu ng'ombe ni mkubwa sana.
Huyo ndo mkubwa yeye anayeitwa Molton, ndio the highest productor, anatoa karibu lita 47 kwa session.
Kwa siku.
Anakamuliwa asubuhi saa 11, saa 9 asubuhi, saa 6 mchana na saa 11 jioni.
Kwa hivyo ni 47 mara tatu.
Kwa siku. Kwa siku ng'ombe hapa production ni 400 liters per day. 400 liters ukifanya in total production ya ng'ombe hao wetu. Baada ya storage, kama wewe ni mkulima wa kilimo cha biashara, hapo ndo unaweza fanya transportation ya maziwa yako, unaitransport sokoni, watu wanaweza nunua maziwa yako, wanaweza kupikia nayo chai, ndio bora zaidi. Kitu muhimu sana na maziwa, maziwa ni chakula inachoharibika haraka sana. So ile vifaa unatumia kuwekea maziwa yako ndio muhimu sana kuchungana nayo. Vifaa kama mtungi yako, haifai kutumia mtungi, unafaa kutumia mtungi ya aluminium yenye inayotumika na chuma inayoitwa aluminium kama hizi zetu zenye ziko hapa.
Ile ambayo ipate kutu.
Mtungi wa plastiki inafanya hiyo maziwa iweze kuoxidize. Ikioxidize inakosa ladha na inaweza anza kuharibika. Maziwa pia haifai kuwekwa kwa jua. Pia kwa jua hiyo fat inaanza kufanya emulsification na inaweza kuharibika, maziwa yako inaanza kuferment. Sasa kwa hiyo wewe mkulima wa kilimo cha biashara kwa upande wa maziwa unafaa kuwa mwangalifu sana kwa venye unavyoweka maziwa yako ili ikifika sokoni isiwe ikaweza kukuletea madhara ama hasara kubwa.
Madhara. Kuna kitu chingine ambacho nimegundua, na ni mbinu zipi ambazo mnatumia hapa kuhakikisha kwamba hawa ng'ombe wanawapa maziwa vizuri? Kuna umezungumzia swala la chakula, kuna wengine ambao wanasema kwamba ukitaka yatoe vizuri unapiga mlunzi ama whistling. Mnatumia mbinu zipi nyinyi?
Sasa kwa hawa ng'ombe wetu ambao wamezoea machine milking, kwao hivyo hiyo kuna kitu inaitwa stimulation, milk stimulation, ambayo ni kitu inafanyika kwa ndani ya mwili ya ng'ombe. Kuna hormones anayotolewa na akili ya ng'ombe, hormone inaitwa oxytocin, inatolewa kwa damu ya ng'ombe ili iweze kusaidia for milk letdown kwa matiti, ndio iweze kukamuliwa.
Kwa hiyo wakati hawa ng'ombe wetu wanapewa chakula hizi concentrates kina dairy meal, na pia hiyo sauti ya machine, hiyo mgurumo wa machine inamstimulate huyo ng'ombe aweze kuachilia maziwa kwa matiti yake. Na baada ya kukamuliwa kuna homoni mwingine anaitwa adrenaline ambaye anareleasiwa kwa mwili anayekatiza maziwa kutoka baada ya dakika 7. So kukamua kwako inafaa kwa haraka sana, kwa dakika 7 uwe umekamua, umemaliza, umefanya complete milking na uko tayari ku store maziwa yako, kupima na kuipeleka sokoni.
Na hapa mna ng'ombe wangapi ambao mnakamua kwa sasa?
Wako 22.
22. Kwa hivyo kwa siku nawapa lita ngapi za maziwa?
Kwa siku ni 400 liters per day.
400. Sasa hebu niambie faida za ufugaji huu wa ng'ombe wa maziwa, na kama mwanafunzi hapa katika idara hii ni zipi?
Faida hapa, hii maziwa inatumika for consumption ambayo na pia ni a source of income kwa kambi. Hii maziwa inauzwa kwa messes zetu huko jikoni, inanunuliwa na wanafunzi hawa wetu wanaweza kupata maziwa ya kukunywa nayo chai ili waweze kupata stafstio. Pia maofisa wetu wananunua maziwa hii ambayo hiyo pesa inarudia hapa tu kambini, na wao pia wanaweza kupata faida ya kukunywa maziwa hii ya huko kambi. Lakini kwa mkulima huko nje, kilimo hii biashara kwa upande wa maziwa inaweza saidia huyo mkulima kuongezea lifestyle yake, anakuwa na maisha mazuri kulingana na mapato anayopata kwa hii production ya maziwa. Pia ni anapata maziwa ya kutumika na familia yake yenyewe. Hata hivyo pia inasaidia kukuza nchi yetu kwa upande wa kilimo biashara.
Aha. Na sasa ninapoelekea sokoni nitajuaje kama maziwa yako sawa ama maziwa si mazuri? Quality ya maziwa.
Quality ya maziwa. Maziwa quality ni haifai kuwa na rangi yoyote isipokuwa nyeupe. Haifai kuwa na mnuko wowote isipokuwa mnuko wake wa kawaida wa maziwa.
Kuna maana ya harufu eh?
Na pia kwa kuonja, the taste, haifai kuwa na ladha yoyote ingine isipokuwa ile ya maziwa yake yenyewe halisi. Juu ukiweza kupata maziwa yenye imebadilika rangi, hiyo si maziwa mzuri ya kutumika, ama yenye iko na ladha tofauti kulingana na venye ladha halisi ya maziwa inafaa kuwa.
Kwa hivyo ng'ombe kama mlivyofanya testing eh? Ukipata ng'ombe ana mastitis unafanya nini? Unaacha kumkamua ama unakamua tu?
Usimwache kumkamua, kwa sababu ukimwacha na hiyo maziwa, kumbuka hiyo mastitis ako ndani ya matiti tayari, amesha infect hiyo maziwa. Sasa ukimwacha huko ndani ataharibu titi yote na ataacha kutoa maziwa, na hivyo ndio itakuwa mwisho wake. Sasa kwa hivyo tunatoa hiyo maziwa yote, tunahakikisha tumeikamua yote na tunaidispose. Hatupei mtu anywe ama hatupei ndama, tunaidispose. Baada ya kudispose, tunaipea antibiotics, tunaitreat kwa kila titi inapewa antibiotic yake, na pia inasiliwa na mastitis ili kuzuia further infection ya ng'ombe yetu. Na hii infection pia inazuiliwa na mahali ng'ombe analala. Unaona? Sasa pale petu au ng'ombe wetu wako idle. Akitoka hapa, then huko anaendelea kula, na huko kwao kuna mattresses ambazo zile huko. Hizo mattresses zinasaidia ili ng'ombe akilala chini, hiyo matiti yake haitagusa uchafu. Amelalia pahali pasafi na infection itakuwa imepungua. Namna hiyo sasa.
Chakula kizuri cha kupatia ng'ombe wa maziwa ni kipi?
Chakula kizuri. Sasa chakula inafaa kwa 100% of which 70% ni dry matter ambayo ni kuna lucerne, kuna napier grass, kuna maize bran, kuna silage, na 30% ya hiyo chakula pia inafaa kwa concentrates, kina dairy meal wakati unakamua. Sasa ndio iweze kuungana iwe 100%. Na pia kwa ukulimo, kilimo biashara upande wa maziwa, maji lazima iwe kwa wingi. Maji ni ad libitum, yani hafai kupimiwa maji. Maji hafai kuwa kwa wingi. Ng'ombe anafaa kunywa maji kwa wingi ndio nawe uweze kupata kipato kizuri kwa maziwa.
Haya, hebu tuzungumzie swala la faida ya haya mafunzo kwako wewe binafsi.
Faida ya mafunzo haya, mimi mwenyewe kibinafsi nimeweza kupata kuwa na uwezo wa kilimo biashara kwa upande wa ng'ombe, uwezo kwa upande wa agribusiness na kuweza kufanya food security, kuendeleza food security katika nchi yetu. Hiyo pia ni kitu imenisaidia sana kwa mafunzo haya ya ukuzi wa ng'ombe.
Bila shaka. Sasa ningependa utazame kamera kisha uambie mtazamaji tunaenda kwenye mapumziko mafupi, tukirudi tutakuwa tunaangazia swala la utengenezaji wa chakula cha hawa ng'ombe.
Sasa msikilizaji na mtazamaji huko nyumbani, tunaporudi hapa tutakuwa Tunaonyesha feed formulation ya ng'ombe wako wa kilimo biashara upande wa maziwa. Asante.
Usiende mbali.
Usiende mbali.
Karibu tena mtazamaji katika sehemu ya pili ya Kilimo Almasi. Leo hii tunaangazia swala la maziwa na hasa ng'ombe hawa wa kuzalisha maziwa mtazamaji. Lakini kabla upate maziwa, ni mambo yapi ambayo unafaa kuzingatia? Moja mtazamaji, ni swala la chakula, na hapa katika sehemu ya pili basi tunaangazia swala la chakula cha mifugo hawa ng'ombe wa maziwa. Na kama unavyoona ni kwamba haya ni mahindi hajalimwa mbali, bali yamelimwa hapa katika eneo hili la Ukambani Yatta. Kunatoka chakula, usifanye mchezo. Lakini kwa sasa ningependa niungane na mtaalam ambaye ni mwanafunzi vile vile katika eneo hili, na yeye kazi yake ni kushughulika na swala hili la kutengeneza chakula hichi cha mifugo, yani wanaita silage kwa lugha ya Kimombo. Je, inafanyika namna gani? Ni mambo yapi ambayo yanafaa kuzingatiwa? Tunafahamu sasa hivi. Bingwa huitwa nani?
Naitwa Evans Boy, mwanafunzi kutoka Yatta School of Agriculture, na nimefurahia sana kupatana na nyinyi siku ya leo.
Vizuri. Kwa hivyo hebu tueleze kuhusiana na process ya silage making.
Oh, asante sana. Silage making is a process whereby tunaenda kule shambani, tunakata zile mahindi ambazo hazijakomaa, kwa kizungu ikiwa kwa milking stage. Tunazikata, tunakuja tunatumia mashine inaitwa silage chopper, tunazikata, tunaziweka kwa silage pit. Maybe kwa maandalizi ya silage pit tunaweka silage bag chini, ndiposa tunamwaga hiyo silage juu. Hiyo silage bag inatusaidia kuhakikisha kwamba wakati kunanyesha mvua tutakuwa na uwezo wa kufunika, ndio maji isiingie, kwa sababu kwa silage processing hatufai kuruhusu hewa iingie. Ikiingia inaoza, kwa sababu tunatumia process inaitwa anaerobic respiration. That's a process whereby hatuhitaji hewa, kwa hivyo tunapaswa kufunika hewa isiingie, kwa sababu hewa ikiingia inaoza, lakini tukifunika airtight tunakuwa na uwezo wa kuwa na silage ambayo imeferment vizuri. Hii silage tukiweka hapa katika kila layer tunamwaga molasses. Hii molasses inatusaidia kuhakikisha kwamba hiyo fermentation inafanyika vizuri. Kitu kingine pia, hiyo molasses inatusaidia kwamba hiyo silage inakuwa na utamu fulani. Ukiilisha ng'ombe anasikia hiyo utamu, kwa hivyo ina enhance feed intake. Kwa hivyo tunawekea molasses kila layer, tukiweka silage kiwango kingine tunaweka molasses in different layers to aid fermentation and again another thing to aid palatability, to make sure that when we feed our cattle wako na uwezo wa kukula ile silage kwa sababu ya ule utamu. Kwa hivyo hii silage inachukua siku 21 katika hii pit. Yeah. Baada ya kuiweka hapa tunachukua tingatinga inakuja inapita juu. Hii ni kwa sababu tunataka tutoe ile hewa ambayo iko ndani ya hiyo silage, kwa hivyo ikue haina hewa yoyote ndani.
Kufinya, yani inafinya.
Yes, kufinya ili tutoe ile hewa yote. Kwa hivyo tingatinga inakuja inapita juu, kisha tunaifunika kwa ile hali ambayo hewa haiwezi kaingia. Kwa hivyo tukifunika hivyo, baada ya siku 21 tuko na silage ambayo tunazalisha ng'ombe wetu kwa mwaka mzima kama haijaharibika.
Kwa hivyo hii inaweza kukaa kwa mwaka mzima.
Hii silage pit yetu ikijaa inaweza ikalisha ng'ombe kwa mwaka mzima.
Naarifiwa kwamba hii ni tani 100 ndio ijae.
Hii ni tani 100 ndio ijae. Sawa.
Kuna hili swala la molasses naona kwamba inachanganywa. Hebu tueleze katika kuchanganya mnatumia maji kiasi gani na molasses yenyewe kiasi gani?
Tukichanganya molasses tunatumia ratio ya 1 to 3. Ukiweka mtungi moja wa molasses unaweka 3 wa maji ili hiyo molasses isikuwe imeshikana sana. Kwa hivyo ni a ratio of 1 to 3, alafu hiyo molasses yetu inakuwa tayari, kisha tunaiweka katika silage.
Unajua kuna watu wengi ambao na uhakika kwamba pia watazamaji ambao vile vile hawajui faida ya molasses ni nini kwa hawa mifugo.
Kweli. Kwa hivyo kwa ufupi, faida ya molasses kwa mifugo, kitu ya kwanza, tukiandaa silage, molasses inatusaidia sana ku aid hiyo anaerobic respiration ambayo inasaidia hii silage yetu iferment. Kwa hivyo haja yetu ni hiyo silage iferment. Kitu ya pili pia hiyo molasses inaongeza ladha. Hiyo ladha ya sukari ukiferment kwa hiyo silage ina increase kitu inaitwa palatability kwa lugha ya Kimombo. Kwa Kwa hivyo mnyama ama ng'ombe wetu wakionja ule silage uko na utamu fulani, kwa hivyo wasisimua, wanakula hiyo silage sana. Na hii silage pia inatusaidia sana, ng'ombe mwenye amekula silage anatoa maziwa kwa kiwango cha juu.
Na ili pengine niende kando kidogo tu, ili ng'ombe wako atoe maziwa kiasi kizuri upande wa chakula, kuna chakula aina gani? Najua kwamba kuna vyakula kama hivi, lakini kuna mimea mingine ambayo inapandwa kwenye shamba, ikichanganywa na hichi chakula inakuwa vile vile hata kwa afya ya ng'ombe inakuwa ni nzuri zaidi. Ni chakula gani?
Kwa hivyo katika hapa tulipo tunatumia, tuko na hay, tunanunua hay, tunanunua clover na bado tuko na napier grass. Kwa hivyo hii si ati hii ndio chakula peke yake, hii ni supplement tu. Kwa hivyo tukuwe na chakula katika store, iwapo kumekuja ukame, we have enough food in our store to sustain our animals, to ensure that we have a high production when it comes to milk.
Aha. Ishaifanyika kwamba wakati mmoja mkatengeneza silage na ikaharibika?
Ndio, mara moja huko nyuma na tulitengeneza silage lakini haikuenda sawa.
Shida ilikuwa nini?
Shida ilikuwa wakati wa hiyo compaction, hiyo hewa haikuwa imetoka vizuri. Alafu shida ya pili, wakati unalisha ng'ombe wako, kwa hivyo unaona hii ni silage mingi sana, kwa hivyo huwezi kuja ukaiondoa mara moja. Kwa hivyo unafaa ukuwe unafungua mahali kidogo, unatoa kiasi kidogo cha silage, alafu unarudi unafunga pale vizuri. So the moment unafunga vibaya, hewa inaingia, ina enhance rotting, kwa hivyo inaenda inaoza. Kwa hivyo wakati tulifanya hivyo ni hewa iliingia, kwa hivyo ikaoza na silage yetu ikaharibika. Kwa hivyo ikatufunza zaidi. Kwa hivyo sasa hii tunaifanya kwa njia iliyo sawa.
Bila shaka. Na ng'ombe ambao wanategemea hii silage, hili tenge lilikuwa limejaa lote, ni wangapi na wanakula kwa muda gani?
Kwa hivyo ng'ombe tunao hapa ni ng'ombe 44 na ni ng'ombe wa maziwa. Kwa hivyo tukiweka silage hapa, tumejaza silage, na vile nilisema mwanzo, silage ni supplement tu, sio hiyo peke yake chakula. Tunawalisha hay, tunawapatia napier grass, na hii ni supplement tu. Kwa hivyo kwa mara mingi tunapata tukijaza silage yetu hapa, tuko na uwezo wa kulisha hao ng'ombe 44 kwa mwaka mzima. Kwa hivyo hii silage mara mingi tunaipatia ng'ombe wakati wa asubuhi. Ndio.
Hili karatasi ambalo linatumika ni karatasi aina gani?
Hili karatasi linatumika, tunaita kwa lugha ya Kimombo silage bag. Ndio, inaitwa silage bag.
Inapatikana katika maduka ya Agrovet ama inatoka wapi?
Inapatikana katika maduka.
Aha. Bila shaka, binafsi kama mwanafunzi hapa katika NYS, faida za mambo kama haya kwako kama maisha yako ni yapi ama ni zipi?
Faida ya mambo kama haya kwa maisha yangu, kwa sababu mimi ni mwanafunzi nasomea agriculture. Kwa hivyo wakati mwingi mimi niko mwaka wa tatu, unapata wakati mwingi yale mambo nimesoma katika kambi hii yamefanya mimi nikirudi nyumbani pia naweza nikashughulikia mambo kadhaa kuhusu ukulima. Kwa hivyo hata nyumbani sisi pia tuko na ng'ombe. Kwa hivyo ile experience napata, ile exposure napata hapa inanipatia hiyo elimu na hiyo ujasiri wa kutatua mambo kidogo, kwa mfano ukulima ya ng'ombe za maziwa. Kwa hivyo mimi nikiwa pale naweza nikasaidia wale wakulima ambao hawana ile elimu ya ukulima kupitia ile elimu nimefunzwa kutoka shule hii. Kwa hivyo mimi nashukuru sana shule hii kwa exposure ambayo wamenipatia, na nimegundua kwamba hapa ndio mahali panafaa zaidi, kwa sababu tunapatiwa that privilege ya kufanya vitu mingi practically. Kwa mfano hata silage tunakuja tunaiandaa, kwa hivyo unapata unasomeshwa kwa kitu unaona, that's practical learning. Na nashukuru sana mkubwa wa kambi na mkubwa wa idara kwa jumla kwa nafasi hii ambayo anatupa.
Bila shaka. Hebu kidogo nirudi katika silage making, eh?
Yes.
Hao ng'ombe mnawapa kiasi gani kwa siku chakula hichi tayari mkikitengeneza na kukiweka?
Ng'ombe kwa siku, ng'ombe moja tunaweza tukampatia kilo kama 2 hivi kwa siku, ng'ombe moja.
Na mashine ambayo mnatumia kutengeneza hii silage inaitwaje na inatumika namna gani?
Mashine ambayo tunatumia kutengeneza silage kwa lugha ya Kimombo tunaita silage chopper. Inafungwa kwa tingatinga alafu ina katakata hiyo silage. Kwa hivyo tukileta hiyo maize stalk kutoka shambani tunaingiza kwa hiyo mashine ambayo iko pale nyuma yetu, na inachonga chonga, inaishaga. Na kushaga hii inatusaidia kureduce hiyo the surface area, kwa sababu hiyo maize stalk ikiwa refu hivyo, ile hali ya ng'ombe kuikula inachukua nafasi kubwa.
Na pia ng'ombe kuila haiwezi.
Ndio, alafu tena inatusaidia kwamba ng'ombe wakati anaenda kula ile maize stalk pale, akuli ile ngumu, anakula hii tu matawi. Lakini tukishaga yote ako na uwezo wa kula, kwa sababu hata hii stem yote pia iko na manufaa.
Naam. Bila shaka. Na pengine sasa tunazungumzia swala la kujaza hili tenki, itachukua kama siku ngapi
Kujaza ile tenki laweza likachukua siku moja tu kulijaza.
kulijaza?
Ndio.
Inaweza chukua siku moja.
Laweza chukua siku moja. I think inaweza kujibu kulingana na labor. Kama huku kwetu tuko na enough labor, kwa hivyo sisi tunachukua siku moja tu kujaza hii silage pit yetu na kuiandaa na kuifunika na kuweka kila kitu tayari.
Asante sana.
Nashukuru.
Mtazamaji hapa anafahamika kama Ochieng, bila shaka akitueleza kuhusiana na utengenezaji wa chakula hichi cha mifugo ama ukipenda kwa lugha ya Kimombo silage. Asante sana.
Asante.
Basi mtazamaji, mimi nitakuwa nakomea hapo na Kilimo Almasi kwa siku ya leo. Bila shaka nitakuwa hapa ili tujaze tenki hili na vile vile nizidi kujifunza zaidi ni kipi ambacho kinahitajika kufanyika wakati ambapo nikielekea kule kwetu. Hapa ni Masaku, lakini kule kwetu Mumandu nitakuwa nafanya nini kuhusiana na kilimo hichi na vile vile utengenezaji wa chakula, kuhakikisha kwamba wale mbuzi wangu na ng'ombe wawili watatu bila shaka watakosa chakula wakati wa kiangazi.
So Yatta was established in 1964 as a center for practicals or for latest farming technologies. As the years went by, now we are a big institution where we have got now, we have established, we have got the national service activities and vocational courses. Overall, Yatta has got more than 400 acres of land, but arable land is about 2,000. And the agricultural activities we are carrying out, we started from, we have got irrigated agriculture, where we are doing, but we do fruit trees and bananas, and we have got dairy animals, where we have got about 4 animals, and average one is giving us about 28 liters per day.
Mimi naitwa Nicholas Wambua na kuaga unaniacha papa hapa, lakini kwa sasa ningependa tufunge kipindi kupitia kwa kujifunza masuala mawili matatu kupitia Je, Wajua?
Je, wajua kuwa matarajio ya maisha ya kawaida ya ng'ombe wa maziwa huwa ni miaka 20? Baadhi ya ng'ombe wa maziwa hufika hadi miaka 25. Umri wa ng'ombe unaweza kujulikana kwa kutazama meno yao. Pia, idadi ya pete kwenye pembe zao inaweza kutoa hitimisho kuhusu umri wao. Pia wajua kwamba ng'ombe hawahitaji usingizi mwingi? Kwa siku, ng'ombe hulala takriban dakika 30 za usingizi mzito ambazo hugawanywa katika vipindi 6 hadi 10 vifupi. Hata hivyo, wanakaa wakiwa wamejilaza kwa hadi saa 10 kwa siku. Ng'ombe pia wana hisia kali za harufu. Wanaweza kugundua harufu kwa umbali wa hadi kilomita 10. Sasa umejua.